Mbaki mtazamaji kwenye kipindi cha Morning Lounge. Mimi ni Geoffrey Julius. Asante sana kwa kuchagua IAA TV na asante sana kwa kuchagua kipindi bora kabisa Morning Lounge. Kama nilivyokutaarifu muda mchache ulioweza kupita, tulikuambia kwamba tutakuwa na mjadala hapa mezani, na zaidi ya yote katika mjadala wetu hapa mezani tutakuwa na wachambuzi, lakini zaidi tutakuwa tukiangazia maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani na msingi wa maadili barani Afrika. Maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani na msingi wa maadili barani Afrika. Wachambuzi wangu katika mjadala huu nitakuwa naye Daktari Janet Mushi, yeye ni mkuu wa idara ya mafunzo uandishi wa habari chuo cha Sauti makao makuu hapo Mwanza. Kadhalika pia nitakuwa naye Daktari Helen Meshak, yeye ni mwadhiri mwandamizi chuo cha uhasibu hapa Arusha, makao makuu kaskazini mwa Tanzania hapa. Lakini kadhalika nitakuwa naye Jenzi huyu Grace T Nelly, huyu ni mkurugenzi katika kampuni ya Bensale ambaye yeye atatujulisha vizuri zaidi katika kile ambacho tutataka kukisikiliza zaidi ya kutoka kwake. Mwenyekiti wako utakuwa nami Geoffrey Julius. Kadhalika pia mtazamaji, utaweza kuungana nasi katika kile unachokisikia hivi sasa, lakini pia utakachoweza kukisikia katika mjadala huu muda mchache ujao. Nikukumbushe tu mtazamaji, katika mambo ambayo leo tunaenda kuyajadili, ikumbukwe katika siku ya wanawake kuna kuwepo na mambo mengi kadha wa kadha kila mwaka, lakini tu nikufahamishe kwamba siku ya wanawake duniani, yani International Women's Day, huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi duniani kote. Maadhimisho haya yalianza mwanzoni mwa karne ya 20 wakati wanawake hasa wafanyakazi viwandani barani Ulaya na Marekani walipoanza kupaza sauti kudai haki sawa kazini, mishahara bora na haki ya kushiriki katika maamuzi ya kisiasa. Mwaka 1910 wazo la kuwa na siku maalum ya wanawake duniani lilipendekezwa na mwanaharakati wa kijamii Clara Zetkin katika mkutano wa wanawake uliofanyika Copenhagen nchini Denmark. Lakini baadaye United Nations ama Umoja wa Mataifa ulianza rasmi kuitambua siku hii katika mwaka wa 1975 na tangu hapo imekuwa jukwaa la kimataifa la kutathmini maendeleo ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, mtazamaji, bado kuna changamoto kwenye mambo tofauti tofauti za kipato, uwakilishi mdogo katika baadhi ya nafasi za uongozi na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo mbalimbali duniani. Na katika kuangazia haya, mtazamaji, hapa mezani kama nilivyokwisha kutaarifu ya kwamba tayari niko nao wachambuzi katika watakaoweza kutupeleka zaidi katika mada hii, na wewe utaweza kushiriki vizuri kabisa kupitia linki ambayo tumekwisha kutumia ya Zoom, lakini kadhalika pia upande wa kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Naam, tungali tunamngojea Daktari Mushi, Janet Mushi, yeye sasa bila shaka ataungana nasi muda huu. Sasa anayetusaidia kulifungua jamvi hili Daktari Ellen, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana.
Grace, karibu kadhalika katika mjadala wetu. Sawa sawa. Daktari Helen, umesikia kidogo kwa historia tangu kuanzishwa kwa siku ya wanawake duniani, na leo hii tungali tunaangazia siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani. Bado tungali tuko katika mwezi wa tatu na katika wiki hii ambayo kwa hakika dunia iliweza kuangazia mafanikio, changamoto, lakini pia na kuona namna gani pengine kwa upande kama wa Tanzania na Afrika kwa ujumla tumeweza kupiga hatua katika swala la kupambania haki ya mwanamke katika nyanja tofauti tofauti. Kwenye nafasi yako wewe ni msomi na mpaka umefikia hapa, hebu tuambie pengine uliwezaje kujipambanua mpaka ukafikia hatua ya kuitwa daktari?
Naomba tu niseme kwanza nashukuru kwa kunialika. Of course kutoka nilikotoka mpaka nilipofika hapa haikuwa rahisi.
Naam.
Na ukiangalia historia yangu mimi nimezaliwa na mama ambaye Ni Muislamu, babangu ni Mkristo.
Naam.
Kwa hiyo nimetokea kwenye familia kidogo ambayo imechanganyika.
Sawa sawa.
Ukiangalia ile background ya mama yangu kule kwao watu hawakuwa wamesoma sana kwa wakati huo. Kwa wakati huu hali ilishabadilika.
Naam. Naam.
Lakini of course kupitia malezi, mama yangu mimi alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Na aliniambia katika maisha, na nakumbuka wakati tunakuwa na wadogo zangu, katika maisha lazima ujipambanie, na kujipambania kimojawapo ni elimu. Ukiwa na elimu sawa, unaweza ukahangaika kidogo, lakini itakuwa sio kama yule ambaye hana kabisa. Kwa hiyo of course katika misingi hiyo, na baba yetu ni mtu ambaye aliamini sana katika elimu. Kwa hiyo mama yetu na baba yetu wameshirikiana sana katika kuchangia hapa nilipofika.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo na aina ya marafiki pia, unaona huyu anasomea hiki na huyu anasomea hiki. Mwisho wa siku na wewe unasema na mimi nataka nifike pale.
Na unataka kufika pale.
Na aina ya elimu pia hii sekta yetu, mwisho wa siku huna ujanja, lazima usome ufikie hapa.
Lakini kwa hapo Naam. Naam.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Wakati huo bahati nzuri umeweza kuangazia historia na katika mazingira ambako ulikuweza kupitia mpaka umeweza kufikia hapa. Pengine tungali tunazungumzia masuala ya tamaduni, miiko, desturi. Je, wakati huo wazazi hasa hasa upande wa mwanaume alikuwa na utayari kusema mtoto wa kike lazima aende shule?
Kwa kweli mimi nashukuru sana. Baba yangu ni yule baba ambaye toka zamani ni baba ambaye alikuwa anataka mtoto wa kike na alikuwa anapenda sana mtoto wa kike asome.
Naam.
Hakuwa na ubaguzi kwenye familia. Ukizingatia kwamba sisi watoto wa kike ni wengi kwenye familia na wa kiume ni wachache.
Naam.
Kwa hiyo na mimi kuwa mkubwa kwenye familia, alikuwa ni mtu ambaye anapenda, na mpaka sasa hivi. Sio tu kwetu, kwa vile sisi watoto wake tumeshakuwa watu wazima, mpaka kwa wajukuu utakuta bado anafuatilia kuuliza wajukuu zangu wanaendeleaje.
Naam. Wanaendeleaje?
Kwa hiyo unaweza ukaona, tunashukuru kwamba unaweza ukaona kwamba ni baba ambaye anapenda elimu.
Sawa sawa, Naam.
Ndio.
Sawa sawa. Na Daktari Mushi amekwisha ungana nasi kwenye Zoom bila shaka. Naam, tungali tunamngojea sasa. Nirejeshe swali kwake Grace. Grace, karibu sana kwenye mjadala kwa mara nyingine. Umemsikia daktari hapa Helen akiweza kuelezea historia yake mpaka hapa alikofika. Kwa kifupi kidogo, wewe ni Gen Z na ungali umefika kwenye nafasi hii wakati mambo yamechanganya sana sana. Je, unafikiri bado vijana hasa hasa walio kwenye nafasi za leo hasa hasa, je, wamebaki kwenye misingi ile ya nidhamu, usikivu na kujipambanua katika masuala ya kielimu?
Kwa upande mmoja ndio bado yako kwenye hiyo, kwenye kuamini juu ya elimu, lakini kwa upande mwingine niseme hapana, kwa sababu vijana wengi pia tuna tabia ya kuiga. Umeona, ukiangalia sasa hivi kuna ule msemo kwamba bana, elimu naweza kusoma na nisiajiliwe, naweza kusoma mpaka mwisho nisiajiliwe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kwamba elimu tunaigandamiza, yani hatuamini sana kwenye elimu, lakini kwa upande mwingine wapo ambao wanaamini na wanapambana.
Wanaamini na wanapambana. Daktari, leo kwenye upande wa Afrika kupokea kile ambacho kiliweza kutangazwa wakati huo mwaka 1975, na hata pia katika masuala ya maendeleo endelevu ya dunia kusema ifikapo 2030 tunatamani kuona ajenda ya 50-50 inaweza kutekelezwa vizuri, kwamba mwanamke anaweza kufanya sambamba na mwanaume. Je, pengine utiari wa mapokeo haya, kuna baadhi ya makabila na maeneo hapa nchini na hasa pengine kwa Afrika hawajakubaliana na jambo hilo, wakisema haiwezekani kabisa mtoto wa kike kuweza kufikia level ya 50-50.
Kwanza naomba tu tuelewe swala la takwimu lilivyokaa. Wanawake katika bara letu la Afrika ni zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo ukiangalia sisi ni wengi kuliko wanaume.
Naam.
Alafu lakini pia kwa mfano kwenye umiliki wa ardhi mpaka sasa hivi ukiangalia takwimu za Afrika zinasema ni asilimia 20 tu ndio wanaomiliki ardhi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Okay, sawa, kuna jamii zinaweza zikasema hivyo kwamba sio lazima jamii zote tufikie asilimia 50 kwa 50. Lakini ukweli ni kwamba swala la msingi kabisa ni elimu. Jamii ikielimika wataelewa ni kwa nini wanawake na wenyewe wanatakiwa wapate maendeleo au wapate elimu kama wanaume.
Naam.
Kwa hiyo huwezi tu ukasema mara moja, yani umeamka asubuhi ukasema kweli tutafikia asilimia 50 kwa 50. Hii ni process, yani ni mchakato fulani.
Naam.
Wanawake wenyewe waelimishwe ili kutoa ile kusema kwamba hapana ni baba tu peke yake. Na wanaume pia waelimishwe.
Waelimishwe.
Kwa hiyo hiki ni kitu cha pamoja na kinahitaji ushirikiano. Na sio kitu ambacho tutaweza kukibadilisha tu katika usiku mmoja.
Naam.
Si wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja. Basi hali kadhalika hiyo ya 50-50 au 50 kwa 50 haitafikiwa, lakini naamini kuna siku tutaifikia.
Unaamini kuna siku tutaifikia. Dkt. Mushi, unatupata vizuri bila shaka. Umekwisha ungana nasi katika upande wa Zoom, sivyo? Sawa sawa. Kama umeweza kusikia kutoka kwake Daktari Helen, tungali bado tukiwa katika mjadala huo huo kwenye eneo hilo hilo. Katika mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa hapa nchini Tanzania inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya maendeleo 2050. Je, pengine upande wako daktari, kwenye swala la usawa, katika swala la uwajibikaji, swala la ushiriki kwa namna moja ama nyingine, inapokuja kwenye uongozi, inapokuja kwenye masuala ya maamuzi, hasa pia pengine ngazi ya kifamilia, kwenye majukumu ambayo mwanamke anakuwa nayo maofisini na kadhalika. Je, unafikiri usawa huo katika tangu kuanzishwa kwa siku hii umeweza kuonekana hivi sasa?
Tunaweza tukasema kwamba hali ya usawa hatuwezi kusema kwamba iko 100% wanawake na katika nyanja mbalimbali, hasa tukiangalia katika maeneo ambayo tunasema kwamba ni issue, maeneo ya uongozi, maeneo ya nafasi ya mwanamke katika familia, katika majukumu na katika kusonga mbele, katika maamuzi. Tuna hatua ambayo tumeipiga katika nchi yetu ya Tanzania au katika bara la Afrika. Tunaona wanawake wengi wakiingia katika nyanja za uongozi kwa wazi kabisa na kwa haki, na pia wana vigezo vya kuingia kwa sababu wanawake wamesoma, wapo waliosoma na wapo wenye uwezo. Lakini pia tunaona kwamba katika uwezo wa maamuzi, wakiwekwa katika maeneo amini, wakiingia katika maeneo mbalimbali ya kufanya maamuzi, wapo viongozi ambao ni wanawake na pia katika nyanja za maamuzi wanafanya maamuzi ambayo yanailetea jamii maendeleo. Lakini pia katika nafasi ya familia, tumemwona mwanamke akisimama kwa ajili ya familia, kwanza kwa sababu yeye ni mlezi kwa upande wa watoto, pia kwa upande wa familia, lakini pia kwa jamii nzima amekuwa akifanya maamuzi. Pia tumemwona mwanamke akisimama katika usawa kuweza kuelimisha elimu, kuwapeleka watoto shule, kuhimiza elimu. Tunaona mtoto wa kike akiwa katika hatua nyingine, hata tukiangalia takwimu sasa hivi za vyuo vikuu, za sekondari na maeneo mengine, ukiacha kuweka msisitizo kwamba watoto wa kike waende shule, lakini pia unauona kuna ule mwamko ambao uko katika jamii, katika wanawake. Kwa hiyo kuna uelekeo, kuna usawa wa maamuzi na uelewa wa kuona kwamba kuna umuhimu wa kumhusisha mwanamke katika nyanja hizi mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hamasa
Hapo hapo daktari, ni utaniwe radhi kwa kukatisha, muda wetu ni mchache sana, lakini ni tungali tumebaki hapo hapo katika swala la ujumuishwaji, ushiriki katika masuala ya majukumu. Leo hii idadi ya kuvunjika kwa ndoa katika jamii zetu za Afrika imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba mtoto wa kike ama mwanamke huyu anatoka nje katika swala la kujikwamua kiuchumi, lakini hivi sasa Ule muunganiko, umoja ambao kwa namna moja ama nyingine Afrika imezoea kuona kuwa na familia moja inaongea lugha moja, leo hii mambo yamekuwa tofauti kabisa, hasa kizazi cha Gen Z wanasema hawataki kuoa ama kuolewa.
Ndiyo, inawezekana wimbi hilo lipo, lakini tunahitaji kuelimisha jamii, tunahitaji kuelimisha pande zote mbili. Na tunachohitaji hapa ni kumwelimisha pia mwanamke role yake kama mwanamke, ambapo ndio kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Lakini pia katika mgawanyiko huu hatuwezi kusema tu kwamba ni tunakiangalia kizazi kimoja au upande mmoja wa wanawake. Tunaposema usawa wa kijinsia, pia tunamwangalia mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tunachotakiwa kukiangalia hapa sio kuangalia upande upi unafanya vipi, lakini tunachotakiwa kuangalia ni kwamba jamii yetu tunayoikuza, je, ndio tunatakiwa turudi katika ile misingi yetu ya maadili ya Kiafrika. Tunawakuza watoto wetu au tunawakuza katika maadili gani? Tunawakuza waweze kujua vitu gani? Au katika teknolojia ambayo wako nayo, wako very exposed, wanakuwa exposed katika mazingira yapi? Kwa hiyo katika jamii na katika kufanya hivi vyote, sio chombo kimoja kinaweza kufanya. Tunaweza kufanya tukiwa kama jamii nzima, familia, shuleni, watoto tunawafundisha vitu gani? Tunapoendelea kuwafundisha watoto kuwa na maamuzi, kuwa na confidence, kuweza kujisimamia. Mtu anaweza kujisimamia na anaweza kuwa na maamuzi. Je, katika mlengo upi, katika kiwango kipi? Kwa hiyo ni kazi ya jamii nzima kuangalia katika malezi. Kianzia huko nadhani tunaweza tukatengeneza kizazi ambacho hakitafika mahali na kufanya maamuzi ambayo yanafanyika.
Hakitafika mahali na kufanya maamuzi ambayo yanafanyika hivi sasa. Daktari Helen, umemsikia Daktari Janet akisema maamuzi yanahitaji pia kuhusishwa hasa katika masuala ya hekima, bila shaka alikuwa akilenga huko, lakini ustamilivu wa kizazi cha leo katika kusimamia maadili, mshikamano, umoja, kama kujenga uongozi stahimilivu kwa ajili ya ustawi wa taifa, unaonaje hasa kwenye upande wa mwanamke kushirikiana na mwanaume?
Mimi ninavyoona hili ni swala kama nilivyosema, ni swala la muda na wakati. Ni swala pia la kutoa elimu. Na ni swala pia la kuwafundisha historia, wapi tumetoka, wapi tulipo. Na kama wazazi pia tunatakiwa tusimame katika misingi ya kulijenga taifa.
Naam.
Na katika misingi ya kulijenga taifa lazima na sisi wazazi tuonyeshe mfano kwa jamii. Sio tu tukazanie wao wafanye hivi, hapana. Sisi wazazi wenyewe tunatakiwa tuishi, yani wao wasome kutoka kwetu na tuonyeshe mifano iliyo sahihi hasa kwa kizazi hiki cha sasa hivi.
Mifano iliyo sahihi. Grace, Daktari Helen amezungumzia habari ya mifano iliyo sahihi. Je, upande wenu kama Gen Z, katika jicho mnaloliona huko mnakotoka, kwenye familia, kwenye jamii tunazoishi hivi leo, je, unaona kuna ukaribu wa utayari hasa kwa wazazi na vijana wao katika kuweza kuwafunza maadili, umoja na vijana wenyewe kuwa na utayari wa kujifunza kutoka kwa wazee hawa?
Kwa kiasi kikubwa ndio. Utayari vijana wengi wanao, ijapokuwa kuna changamoto ambazo zinaingilia katikati. Yaani
Ni zipi hizo changamoto?
mfano kama kuiga maisha mtandaoni. Ya, lakini pia kuna hii hapa utofauti wa mitazamo. Yaani kizazi chetu sisi na kizazi cha wazazi wetu, yani kuna mitazamo ambayo tunaona tofauti, umeona? Kuna vitu ambavyo sisi tukivifanya kama vijana, yani tunaona kama vile ni sahihi, lakini kwa wazazi sio sahihi. Kwa hiyo ndio ile inapelekea labda mtoto akiwa mbali na familia anafanya vile vitu, lakini akiwa pale nyumbani anaigiza kama yupo safe.
Anaigiza kama yuko salama. Ningali nikibaki hapo hapo, je, upande wa kuvaa viatu sasa vya utaifa, kwamba sasa pamoja na kupokea haya sera ambazo tumekwisha zipokea tayari kutoka ughaibuni na sisi wa Afrika tumekubaliana kusema bila shaka kuna haja ya kufanya hiki. Je, unaona bado kuna baadhi ya familia ama jamii ambazo bado zingali zinasimamia misingi ile ile kwamba tangu miaka ya 60 mwanamke anatakiwa baki nyumbani?
Ndio, zipo.
Zipo. Utayari wenu kama sasa nyie vijana Gen Z, katika kusoma kwenu mnakuwa na utayari gani wa kushauri wazazi jamii kwamba jamani, tunatakiwa kubadilika?
Kiukweli utayari tunao, na kuna vitu vingi ambavyo inatakiwa twende na wakati. Yaani twende navyo na wakati. Sawa, yawezekana vijana kuna sehemu tunakuwa tunakosea, tunafanya nini, lakini pia hata wazazi inabidi wajifunze vitu vinavyoendelea kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea kuhusu mabinti ya sasa, mabinti kusoma, namna ya kuishi kwenye jamii, kujiamini, vitu kama hivyo.
Naam, Daktari Helen, tungali tumesalia dakika chache sana katika kuweza kuhitimisha mjadala huu. Nibaki kwenye nafasi ya uongozi. Vileo kuna mwanzoni tuligusia habari ya ndoa nyingi kuashiria kuvunjika na baadhi ya watu kusema sasa kila mmoja kusema huyu ana maono yake na huyu ana maono yake, lakini bila shaka kuja kwa ajenda hii ya 50-50 si katika swala la kuleta mvurugano, sivyo? Je, unafikiri pamoja na kasi hii ya mwanamke kutoka kiuchumi, kupata uelewa, kupata ufahamu, kwenda shule na kadhalika, je, kwenye eneo la utayari wa kutoa kiasi chake cha fedha kwa ajili ya kujenga familia moja ipo?
Ipo, na ndio maana unakuta wanawake wengi kwa asilimia kubwa ni wajasiriamali. Ni wajasiriamali na wengi ndio breadwinners pia kwenye familia zao.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia, ukisema kwamba ukiuliza hilo swala ni la 50 kwa 50, ndio wanawake wako tayari kuchangia, ndio, na ndio maana unakuta mwanamke hata kama ana changamoto bado utakuta yuko kwenye vikundi, atakopa ili aweze kuboresha maisha ya familia na maisha ya watoto wake kwa ujumla na ya jamii inayomzunguka kwa ujumla.
Naam.
Kwa hiyo kwa swali lako, kurudi kwenye swali lako, naamini kweli wanawake wako tayari. Lakini ni maswala tu mazingira yawekwe vizuri kumboresha huyu mwanamke awe na mchango mkubwa na mzuri kwa jamii na familia kwa ujumla.
Sawa sawa. Daktari Janet, tungali tunaelekea kuhitimisha mjadala huu. Kwenye eneo la usawa, tumezungumzia habari ya usawa hapa. Eneo sasa la kumhusisha mtoto wa kiume. Hivi sasa tumeona kwa kiasi kikubwa sana ulimwengu ukimpa kipaumbele sana mtoto wa kike, japo jambo ambalo baadhi ya wengine wanasema mtoto wa kiume ameachwa nyuma. Je, suala la usawa sasa katika suala la kuungana pamoja ili sasa wote tungali tuka katika mwavuli mmoja wa kulijenga taifa, kulifanikisha Afrika ifikapo 2063, kwamba sasa malengo yamefanikiwa, uchumi upo, ukatili wa jinsia umeondoka kabisa, mtoto wa kiume kadhalika naye amehusishwa katika mpango huo.
Asante sana. Ndiyo, ni kweli mtoto wa kike ametengenezewa mpango mkakati mwingi ukifananisha na mtoto wa kiume, lakini bado jamii inamuendeleza pia mtoto wa kiume. Lakini kweli kuna kuachwa. Na hiyo gap hapo katikati ndio tunayohitaji ili kutengeneza usawa. Inawezekana tuliona labda mtoto wa kiume yuko mbele zaidi kuliko mtoto wa kike, lakini ni wakati umefika sasa kutengeneza mpango mkakati wa maeneo yote mawili ya pande zote mbili kuweza kutengeneza usawa. Na kwa kufanya hivi nadhani ukiangalia pia katika viwango vya elimu, nadhani pia tutakuwa kuinsisti watoto wa kiume na wa kike wote kuweza kwenda katika elimu, lakini pia tunatakiwa kuangalia katika upande wa malezi na uwezeshaji wa uchumi kuweza kuwasaidia wote wawili. Isifike mahali tukaona kwamba mtoto wa kiume anaweza kujitafutia mwenyewe na kusimama mwenyewe, lakini huyu aje kuwa na familia ambayo atakayokuwa nayo ni mtoto wa kike, atamuoa, atakaa pamoja. Kwa hiyo pia tunahitaji kuweza kuwaweka wote katika usawa wa kuweza kujua katika maeneo ya uchumi, lakini pia kuweza kujua nafasi zao katika jamii kwamba wanatakiwa kuwa na maadili gani. Maadili ni kitu cha muhimu sana ambacho kinatakiwa kusisitizwa kwa watoto wote wawili, wa kike na wa kiume, katika ngazi ya familia. Na katika siku ya ukiangalia katika wakati wa wanawake, mwanamke ni mlezi katika familia. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, tuna role kubwa ya kusimama katika nafasi yetu na kusimamia malezi katika familia, na tukifanya hivyo tutafanya katika jamii nzima, kwa sababu hiyo ndio nafasi yetu kuweza kuangalia upande wote wawili na kuweza kusaidia katika jamii.
Asante sana Daktari Janet Mushi. Daktari Helen, kwa sekunde 3 kabisa, ni kitu gani wito wako pengine unawahimiza kwa jamii katika kuhakikisha kwamba Afrika ifikapo 2063 hakuna kuachwa mtu nyuma, lakini ifikapo 2050 kwa dira ya maendeleo ya taifa kama ambavyo ninavyosema, mwanamke awe miongoni mwa watu ambao wanachangia uchumi kwa kiasi kikubwa katika Tanzania?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi ninachoona hakuna jamii ambayo itaendelea kwa kubeba jinsia moja. Jamii yetu lazima ijengwe na jamii jumuishi. Yaani watoto wa kiume na watoto wa kike wote wabebwe kwa pamoja, wote wapewe mazingira sawa, na kwa hali hiyo tutaweza kufikia katika hayo malengo.
Naam. Grace, tafadhali sekunde 5. Wito wako na jicho lako ulionalo hasa kwa kizazi cha Gen Z ama kizazi cha mwisho.
Kiukweli, kitu cha kwanza tufate maadili ya vijana, tufate maadili, lakini pia kuna vitu ambavyo tunafundishwa na wazazi wetu ni muhimu kuvifuata, ambavyo sisi wenyewe tukiangalia kabisa tunaona kwamba ni kitu cha muhimu, lakini tunaamua tu kupuuzia kwa kuiga maisha ya watu au kutamani twende na wakati.
Kwa maana ya kwamba kuwepo sasa mchujo wa kwamba pamoja na kwamba ulimwengu unataka hivi, lakini Afrika nasi tunataka hivi, Tanzania inataka hivi kwa ujumla wake, ili sasa kuendelea kudumisha umoja na mshikamano kama ambavyo imekuwepo katika miaka yote ya nyuma. Mtazamaji, kwa nukta yake hiyo ndugu yangu Grace Nelly, ndio basi inatamatisha matangazo haya mahojiano haya moja kwa moja kabisa katika kuangazia leo hapa mezani tulikuwa tukihoji maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani na misingi ya maadili barani Afrika, na waliofanikisha mjadala huu nilikuwa naye Daktari Janet Mushi, yeye ni mhadhiri chuo idara ya mafunzo na uandishi wa habari chuo cha Sauti makao makuu hapo Mwanza. Kadhalika pia nilikuwa naye Daktari Ellen Meshak, yeye ni mhadhiri mwandamizi chuo cha uhasibu hapa Arusha makao makuu kaskazini mwa Tanzania. Kadhalika pia nilikuwa naye Grace Nelly, yeye ni CEO kwenye upande wa startup business, lakini pia ni mwanafunzi hapa chuo cha uhasibu ambaye pia naye tumemhusisha katika mjadala huu. Mwenyekiti wako ulikuwa nami Geoffrey Julius. Wahenga wanasema kulikunja jamvi, mtazamaji, sio mwisho wa mazungumzo, kadhalika kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa umzi. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, panapo majaliwa. Muda mchache ujao tutaungana nawe katika kurasa za magazeti. Mimi ni Geoffrey Julius.